Kuelewa. Kumbe ile siku ambayo mtoto alikuja, mimi si nilikuwa niko hospitali.
Mm. Mm.
Kumbe ule usiku yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba panya anafanyaje, anamuona mbwa, na wakati pale kwetu mbwa hatuna, na hata mazingira tu toka mimi nilikuwa nimekaa pale, mimi sijui kumuona mbwa, hata wakusema wa mtu hivi eti anafugwa sijawahi.
Yaani marehemu kabla ya kufa alikuwa anasema anamuona.
Ehe, sasa unajua siku zote iko hivi, wewe unaweza ukawa uko na swaiba yako mmeshibana, au hata stori yoyote tu, mtu akifariki unakuja kusikia watu wanahadithia matukio yake ambayo aliyofanya fanya dakika za mwisho, na hiyo inatokeaga tu mtu akifa, mwingine atakwambia alikuja akapiga sana stori na sisi, mara wewe hiyo siku si alinitumia meseji akaniambia, yaani kila mtu anakuwaga ana kumbukumbu yake,
Mm. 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 Anaacha moment yake.
anaachaga moment yake.
Mhm.
Sasa basi, kumbe hiyo siku mimi nilipokuwa nipo kule hospitali, si ndio yeye alikuja nyumbani ghafla.
Mm.
Yeye akawa anamwambia yule dada ambaye mimi naishi naye, sababu ni kama mtu ambaye kama tumepishana, mimi nimemzidi miaka 3 4, lakini ni mtu mzima vile vile.
Mm.
Akawa anakwambia kichwa kwa kinamuuma, anasema anaona mbwa ndani,
Mhm.
lakini yule akajua kabisa labda kichwa homa imepanda au kama ni malaria, mtu ataka kuchanganyikiwa. Kwa hiyo yule akachukulia tu huyu anaona vitu ambavyo watu wengine sisi hatufanyeje, hatuvioni.
Mm.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, akawa ni kichwa kinamuuma, umu kitu kingine chochote,
Mm.
anaumwa kichwa peke yake. Ndo nikampeleka hospitali kama pale, tukamsubiria baba yake mdogo ili tuende kule nyumbani kwao kwa wa bibi mzaa baba yao, yaani upande wa baba yake yule mtoto.
Mhm. Mm.
Alafu kumbuka muda huo mama yake yule yupo,
Mhm.
umeshanielewa vizuri eh?
Ndio.
Yupo mwenyewe, yupo huko Mswapi huko sehemu panaitwa Sirari,
Okay.
umeona, ndo anakopatikana huko.
Mhm. Mm.
Basi kama hivyo, mtoto anaumwa kichwa, amefanyiwa vipimo vyote, hana tatizo lolote, tupo tunamsubiria baba yake mdogo aje, tufanyeje, tuanze safari tuondoke.
Mm.
Umeona, kwa mimi nikawa namuongelesha ongelesha ili asilale.
Mm.
Nakuja kuangalia vizuri, mtoto akatulia kimya,
Mm.
kuhangaika hapa na pale, nasema kwamba huyu ameshapoteza nini, amepoteza uhai wake.
Baada ya kupewa taarifa sasa hapo.
Ehe, baada ya kupata taarifa, basi mi nikawa kwenye hali moja mbaya sana.
Mm. Mm.
Nikasema nikimwambia babake mdogo anaweza asitokee kwa ehe.
Ambaye ni shemeji yako.
Alafu kumbuka kulikuwa kuna kizaazaa toka vile ambavyo watoto waling'ang'ania kurudi na mie da kwenye msiba wa nani, wa baba yao.
Mm. Mm.
Yaani kuanzia pale kuna hali fulani hivi ambayo haiko sawa, kama nilivyokuambia, dada zake watu gani walishaanza kuhisi kuna namna hivi mambo hayako sawa.
Mm. Misiba ile ya haraka haraka na nini.
Mhm. Na ni mtu ambaye ameanza kutoa taarifa anaumwa kichwa, tuseme kama ilikuwa ni siku kama ya Alhamisi, lakini kuja kufikia Jumapili mtoto akawa kashafika nyumbani Arusha, tukawa tumeenda Jumatatu.
Mm. Mhm. Mm.
Basi mimi nikajiuliza nikasema, huku nikisema nimpigie huyu shemeji yangu anaweza asije, ngoja nimwambie aje atuchukue kama ratiba ilivyokuwa inaendelea.
Mm.
Useme nimpigie Aziza, Aziza ndo amevurugika, naye ni mgonjwa, yuko hospitali.
Mhm.
Sina mtu yoyote wa kumpigia, nikampigia mwanangu wa kiume ambaye ndo alikuwa amefanyaje, amebaki nyumbani.
Mm.
Nikampigia simu, simu yake ikawa inaita kweli, haipokelewi.
Mm.
Nikamwachia SMS, nikamwambia ufanyaje, ukiona meseji yangu na ukiona simu zangu naomba nifanye nipigie kwa haraka.
Mm.
Basi yule shemeji akawa amefika, alipofika mpaka pale tumesalimiana saa siku mbili tatu, lakini mimi ile nguvu hata ninavyomwanza kumwambia taarifa za ule msiba sina, kwa sababu kwanza nahisi anaweza akanivamia akanipiga, anaweza akanizuru, kwa sababu ile familia hatuko sawa,
Ndio.
hatuko kabisa vizuri.
Mm.
Basi bwana, tumekaa, akaniambia yuko wapi aondoke, mimi machozi sasa ndo anajibu. Nikamwambia kwa bahati mbaya, kwa sababu jina walikuwa wanamuita kule uko kwao wanamuita Bebi,
Mm. Baby.
basi wanamuita Bebi.
Mhm.
Ya, lakini majina ambayo Bebi ile inaandikwa kabisa Bebi, kama unavyosikia mtu anaitwa kababa,
Mm. Kiswahili. Ah, okay.
yaani majina kama unavyosikia mtu anaitwa kadogoo, Baba sijui nani.
Okay. Okay.
Basi mimi anavyoniuliza machozi yanajibu, akaniambia mbona sikuelewi, nikamwambia mtoto kafariki.
Mm.
Akaniambia kafariki. Sasa mimi nilikuwa namuelezea akaniacha nini, ikabidi amuulize mtu mwingine ambaye alikuwepo yuko yaani mtu mwingine ambaye anaweza akatoa taarifa ilikuwaje.
Mm.
Mimi naamini kabisa hawezi kunielewa mimi ninachomwambia. Na sasa kitu kibaya, siona mtu yote anaweza nikampigia simu wa karibu kwa muda ule, kwa sababu mtu wangu wa karibu ni Aziza,
Mm. Mhm.
na Aziza naye yuko kwenye matatizo, lakini nikakumbuka yule rafiki yangu ambaye tulienda wote kule kumfuata mtoto wa Aziza.
Mm.
Nikawa ndo nimeshika simu yangu na mtu mmoja niambia kuna matatizo, huwezi amini mtoto kafanyaje, kafariki, yupo anashangaa.
Mhm.
Akaniambia kwa hiyo unafanyaje? Nikamwambia hata sielewi kinachotokea, hebu kwanza nipe muda niongee na huyu nani na huyu shemeji yangu.
Mm.
Sasa mimi nilipokuwa naendelea kumtafuta shemeji yangu ili nimuulize tunafanyaje, na mkuta yupo kwenye simu anapigia watu kama kawaida, eti mtoto kaumwa tu kichwa, huyu mwanamke huyu asituambie sisi hizo habari sijui nini.
Mhm.
Mimi namsikia leo, nimeenda kumtafuta ili tuongee baada ya kuniacha pale.
Mm.
Sasa namsikia anaongea kwenye simu, ni kama alikuwa
Yaani tayari udaku zishaanza kutembea.
ehe, na kama alikuwa anamsimulia mtu wa familia,
Mm.
ushanaelewa vizuri,
Mm.
akawa anamsimulia kwamba yaani anavyoongea unajua kabisa hapa sio salama.
Shwari. Mm.
Umeona?
Mhm.
Basi mimi nikarudi nikakaa pale kwenye kiti, nimemwacha ndio na kuongea na simu. Amepandisha hasira, sijui ndo moro wa Kimasai, anaongea kwa jazba, anapiga kelele pale mpaka watu wanamfuata wanamwambia punguza sauti. Yaani pamoja na kwamba mie nimemwacha huko aliko ni kama nyuma hivi, mie nipo huku na watu wengine wapo, lakini sauti inatoka, mtu ambavyo anapiga simu yaani anapigia watu anawaambia hivi, mna taarifa fulani kafariki. Yaani unajua ni kwamba mtu anapokusimulia story, ile story inaweza kwa alivyosimulia inaweza ikakuambukiza na ukawa una chuki kulingana na vile anavyokupeleka taarifa.
Mhm.
Basi mimi nikawa nimekaa kwenye lile benchi, miguu inatetemeka, nasikia jasho mimi, nasikia ni kama kuna yaani nasikia kama jasho pukutu hivi linanipata. Nikawa basi napunguza nguo, nasikia hali fulani hivi ya kuchanganyikiwa.
Mhm.
Kwani mimi alinirudia?
Mm.
Hakunirudia.
Mm.
Sasa ninaposikia haongei nikajua labda akapunguza sauti huko maeneo yale yale,
Mm.
lakini alikuwa bado hajapunguza sauti wala nini, alikuwa pale kaondoka.
Mm. Mhm.
Shanaelewa eh?
Ndiyo.
Alikuwa pale hayupo kabisa, kaondoka. Hata muda si unazidi kwenda, na mimi nipo na mtu, na mimi kumbuka marafiki zangu wengi, hakuna marafiki wala ndugu jamaa ambao naopata nao kwenye ile familia ya mwanaume, hata huyo
Mm. Mmoja.
hata mmoja. Ni ule mdogo wake wa kike ambaye mimi alikuwa anakaa kwangu kipindi anasoma,
Mm. Mm.
na mwenyewe baada ya kufariki mama yake, naye kuna namna fulani hivi ukaribu na mimi umepungua.
Mhm.
Shanielewa eh?
Mhm.
Nampigia simu yule hapokei, nampigia simu hapokei, zikaanza meseji, yani ile meseji haya nzima, surahati nzima, meseji ndefu kweli.
Mhm.
Yaani meseji ukiwa unaisoma inashuka nyingine, hujaisoma, yani meseji zina ushaona mtu anatuma meseji vile anajaza kwa zile meseji anazituma kulingana na ile mudi yake ambapo anayo. Kwa hiyo kama anavyofikiria kwenye roho yake anavyoongea, na unakuta zile jumbe anazituma vile vile zile jumbe, umesoma jumbe hii haijaisha, anatuma jumbe nyingine.
Na kitu juu ya kitu.
Yaani na anatuma meseji kali, meseji kali, yaani wewe raundi hii utamla, sasa tulisha kuchoka, mambo yako tunayajua. Mara ulitupigia simu wa mtoto kaka yangu kafariki, ukamleta mpaka nyumbani ukamzika ukaondoka, hatujakaa sawa. Mwanaye sijui kachomwa na mkuki sijui imekuwepo vipi hapana pale kaleta mgogoro, tumehusika tumemaliza. Mke wake ambaye ni mama yao sasa, si ndio yule ambaye ilikuwepo ni kashikashi yenyewe tu kumfanyaje kumtoa,
Mm. Mhm.
ikaleta bana, mwisho wa siku naye kafanyaje, mmefika ameisha, tumekuchoka huo sasa hivi utamla na mpaka kuwe na matatizo ndo ututafute. Aidha kuwe kuna mgonjwa Kuna tatizo kubwa ndio ututafute. Sasa hivi utajua cha kufanya. Sasa message zinavyoingia vile, sio jumbe zinapokuja haraka haraka vile, na sio kwamba anatuma mwenyewe, zinakuja sasa namba mpya, kwa sababu wengine familia kuna namba za watu wengine mie sina,
Okay.
kwa wengine ambao ni mawifi, sio wengine ni ndugu gani, namba zao sina, toka mamigogoro yalivyokuwepo mengi.
Maana yake unashambuliwa na familia.
Ehe, umeona sasa nashambuliwa sasa na message zingine, simu zingine zinapiga hivyo unavyokwambia, zingine zinatuma message.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ile simu ikawa ipo busy, yani kuna message zinaingia, kuna simu zinapigwa, alafu unajaribu kuangalia namba mpya kwa haraka haraka. Hata kama muda huo alikuwa anamtafuta mtu ambaye sio wa ile familia, ilikuwa sio rahisi mimi kufanyaje kupokea simu. Alafu kinachokuwa kinanivuruga mie kwamba niko Arusha na kwa bahati mbaya mtoto kafia Arusha, na yaani sitaki kuamini mazingira yaliyotokea, kwa sababu mie halikuwa hata kafara langu.
Mm.
Yaani usemeke sijui lilikuwa kafara langu, sijui nimeambiwa nimtoe mtu, sijui ni mie, hata ni kitu ambacho kiliongelewa kipindi kile,
Okay.
kipindi kile mpaka ule
Na wewe ukakipotezea ukaona kwamba kwa sababu yuko hai na miaka mingi imepita.
ehe, na alokuwa maambiwa na husika na kafara la kipindi kile ni yule ambaye alishafariki, tumemzika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa tena hilo swala kwenye kichwa changu halipo.
Yaani hauamini kabisa kama wewe kuna namna au unahusika hapo.
Yaani mimi nilikuwa roho yangu safi, kwa sababu mimi sijui kuitwa kafara lake yule, na kwa kipindi kile mimi nilikuwa kafara zimeshafanyaje, zimeshaisha. Maisha mengine alikuwa anaendelea tu kawaida, ni vile tu kwamba kuna vitu watakiwa ufanye, kuna kama zile ibada za kufanya za kuwatukuza basi, lakini kusema sio kuna kitu ambacho mimi nitakiwa tena nikifanye kilikuwa hakipo.
Mhm. Mhm.
Basi najaribu kuwaza mtoto kwani kaumwa nini? Mtoto kalalamika tu kichwa kichwa mpaka umauti.
Mm.
Jamani, kwani hapa pana siri gani ambayo mimi sijui?
Mm.
Kwa sasa nimepata kitete kiasi kwamba imefika sehemu nimeganda, sijui nipokee simu ya nani na mimi na pia sijui nimpigie nani. Yaani sitakiwa mpigie mtu hata umuulize mbona imekuwa hivi. Yaani nimekuwepo nipo katikati.
Mm.
Nilikuwa nawaza sasa, rafiki yangu naye ananipigia simu, nikaambiwa tumeenda naye kwa nani? Kwa Aziza yule.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ambaye tulisoma naye muda mrefu, yani tulisha, yani kama ukuta ushakuwepo kama ulivyo sasa hivi, hapo umekutana na rafiki yako unamaliza naye darasa la saba.
Mm.
Yule dada bwana anaitwa Altura.
Mhm. Ulikutana naye huko Arusha?
Ne?
Ulikutana naye wapi?
Hapana, wewe ambaye sio ndo tunaenda kumtafuta naye mtoto wa nani wa
Ah, okay, yule ulitoka naye Dar.
hapana, mimi nilimwacha kwa ajili ya kuwauguza wale na yule shemeji.
Ah, okay.
Mimi kule niliona mie na mtoto.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo message zikawa zinazidi kuingia, nakwambia message ni zinazidi zinafululiza, simu zinapigwa, ambapo sipokee wanatukana. Yaani sasa ikawa kama kwenye ukoo, yaani ukoo mzima washapigiwa simu ndani ya muda mfupi,
Mm. Mm.
wanaongea swala lile swala lile lile.
Moja. Mhm.
Umeona sasa, mwanangu yule mtoto wa kiume akampigia simu baada ya mimi kuwa nilishamtafuta sana nikamkosa.
Mm.
Umeona, akanipigia simu. Alivyonipigia simu
Mhm.
akaniambia mimi sijui baba mdogo kanipigia simu, si shangazi kanipigia simu, wanaongea siwaelewi, yani kama akawa ni mtu ambaye anaamini ule ni utani.
Mhm.
Nikamwambia hamna, hiyo ndio hali iliyotokea. Akakata simu yangu.
Mhm.
Yaani nilivyomwambia tu hamna ndio kilichotokea. Sasa mimi sinapokea simu pale nalia, ninavyotoa ile taarifa nalia. Mimi najiuliza kwani imekuwaje?
Mm.
Hao walikuwa na tatizo kubwa, mimi nikawa napuuzia, namwambia aende hospitali aendelee na masomo, kwani mtoto alikuwa na shida gani? Najaribu kuwaza kile kitu kimetokea vipi na nakosa majibu.
Mhm.
Basi mwenyewe nikawa nimekaa, kakata simu. Alivyokata simu sasa, na mwenyewe akaanza kutuma mikeka.
Mhm.
Oh, raundi hii utajua mwenyewe cha kufanya, na mimi nilishajua mambo yako hayaeleweki. Sasa hapa kama umefikiria mimi utanitoa mimi, ushachemka. Yaani anatuma message zile kali, unajua message kali eh? Yaani na yeye anaongea kitu kile kile.
Mm.
Yaani na yeye amekuwa kidogo muuni muuni, sio kama wenzio alikuwa wapole.
Mm.
Yaani yeye ana uni uni, yaani maana tushasema akashakuwa kijana wa mjini hapa, naye tena mambo mambo mengi, starehe nyingi, ujuaji kibao.
Mm.
Na yeye akaanza kunitumia meseji kama zile.
Mhm.
Basi mimi namng'ang'aniza Azura, usije ukamwambia Aziza kinachoendelea. Mwisho wa siku presha yake ikapanda, mambo akawa hayaeleweki.
Mm.
Sasa pale mimi nimekaa kiasi kwamba siwezi kutoka pale, nirudi sehemu nikalale, sijui nibaki pale nifanyaje, yaani nimekaa nimedua kati kati, sina mwelekeo.
Mm.